Hatimaye Harmonize amejutia baada ya kuchukua maamuzi magumu kabisa siku ya juzi hapa. Kuna video ambayo Harmonize alipost kupitia Instagram, na hiyo video ilikuwa ni short clip akiwa anaimba, na inasemekana kwamba ametoa wimbo rasmi kabisa kwa ajili ya kumtongoza Hamisa Mobetto. Unajua Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto walianza urafiki wao mwezi wa 8 hivi. Kuna video mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziona Harmonize na Hamisa wakiwa club wanacheza na vitu kama hivyo. Lakini pia Hamisa alikuwa anamchukulia Harmonize kama rafiki yake na furaha nyingi sana, na moja kwa moja tukaona Harmonize kwenye simu yake pale kwenye wallpaper ameweka picha ya Hamisa Mobetto. Hapo ndio tukaanza kujua kumbe Harmonize anamcrush Hamisa Mobetto na anatamani sana kuja kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Lakini pengine Hamisa alikuwa anamchukulia Harmonize kama mshikaji tu, rafiki na vitu kama hivyo, anapiga story, mambo yanaishia hapo. Kumbe Harmonize alikuwa anatamani sana kuja kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto, na juzi hapa ameachia wimbo ambao anamuomba Hamisa aweze kumkubalia, aweze kuwa mpenzi wa pembeni, kwamba yuko tayari kuwa mume mdogo. Hilo ndio jambo ambalo Harmonize moja kwa moja ameliimba kwenye huo wimbo wake ambao anakuja kutoa hivi karibuni. Sasa moja kwa moja mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa wa Hamisa Mobetto leo hii wameanza kumshambulia kwa sana Harmonize na kusema kwamba sisi hatutaki kabisa umchokoze Hamisa Mobetto. Unajua Hamisa ni mtu poa sana, na kati ya wanawake ambao wametengeneza brand yao vizuri kabisa, Hamisa ni mwanamke ambaye ametengeneza brand vizuri kabisa, na Hamisa hatoki na kila mmoja. Angekuwa ni mtu mwenye tamaa, basi pengine angekuwa tayari ameshatembea na Harmonize na vitu kama hivyo, lakini kwa sababu Hamisa anajiheshimu na anajua kabisa kwamba Harmonize ni kama shemeji yake wa zamani kwa Diamond Platnumz, hivyo inakuwa ni ngumu sana kwa Hamisa kumkubalia Harmonize na kuweza kuendelea kama mtu na mpenzi wake. Na vile vile pia tukumbuke kwamba Hamisa ana mpenzi wake huyo ambaye ni Kevin, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa Harmonize kukubaliwa na Hamisa Mobetto. Sasa moja kwa moja mashabiki hawajapendezwa na kitendo cha Harmonize kuanza kumtongoza Hamisa Mobetto, na Harmonize anajua wazi kabisa kwamba Hamisa ana mpenzi wake. Hivyo hili jambo Harmonize ni kama anatafuta kiki vile na anatafuta kuongelewa na vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamempokea Harmonize na kusema hii si jambo zuri, kwa sababu pengine utaweza ukamharibia mahusiano yake Hamisa Mobetto, kwa sababu imagine huyu Kevin ambaye ni mpenzi mpya wa Hamisa Mobetto sasa hivi akisikia taarifa hizo kwamba Hamisa anatongozwa na yule kijana ambaye alikuwa anashinda naye klabu na vitu kama hivyo ambaye ni Harmonize, unahisi Kevin atafanyaje? Watu wengi hawajapendezwa na tabia hii ya Harmonize kusema kwamba anatamani sana kuwa katika mahusiano na Hamisa Mobetto, na anajua fika kabisa kwamba sasa hivi Hamisa anaenda kuchumbiwa hivi karibuni. Kevin yuko tayari kufanya lolote kwa Hamisa. Sasa hili jambo Kevin akisikia itakuwa si picha nzuri sana kwa Harmonize pamoja na Hamisa pia. Hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia lolote kuhusiana na hili jambo la Hamisa kutongozwa na Harmonize, na unahisi ni nini kitokee ili Harmonize aache kabisa kumfikiria Hamisa na aache kumtongoza na kumsumbua Hamisa Mobetto, kwa sababu hili jambo pengine linafanya Hamisa kuwa uncomfortable kabisa. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hans David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.